Ila mimi sisemi kama ni Manka, kama ni nani, yeye mwenyewe najua atajibu. B2B bwana ni channel ambayo inajulikana sana. Kuanzia sasa B2B ni mwanzo moto ambao usiozima. Manka haijawahi tokea. Hebu kwanza jitambulishe alafu
Ajabu. Mimi naitwa Mancakinabo.
wacha bwana.
Nyumbani pale Rombo Mashati.
Mashati kabisa, mashati.
Mashati pale Mgombani kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wa mashati kama mashati.
Nakwambia hivi, nyumbani kwetu ni pale Mashati Mgombani kabisa.
Bwana, inasemekana wewe bwana ni kwanza umevaa dira, yani inaonyesha umevaa dira, haijawahi tokea.
He, msanii kuvaa dira, kwani kuna ubaya gani?
Kwa hiyo na ile asili mfano ya kutafuta pesa nini, ile asili unataka useme bado mnayo mkiingia kwenye madira hivi.
Tunatafuta pesa na bado kila kitu sasa hivi tumeelimika, kila kitu tunajua.
Inasemekana kwamba sijui, ila mimi nisiguse sana, inasemekana kuna machaga wakatili, ni kweli?
Washaga ukatili ni kawaida, ukatili ni kawaida. Sio kwamba labda ni ukatili ambao unaenda kinyume na sheria. Tunafanya tu ukatili lakini ukatili ambao hauna shida. Hausuru mtu.
Bwana, nasikia kuna watu sijui huko kwenu kuna Machame, sehemu inaitwa Machame, inasemekana wanaua. Ni kweli wanaua wanaume?
Ni samani lakini sio kweli pia. Ni tabia tu ya mtu na mtu. Yaani kwamba kwenye swala la kuua mtu sio kwamba eti ni mpaka awe ni Mashami. Hata Mswahili tu, Mwai, makabila makabila tu. Anaweza akakuua tu, akakuua tu.
Na unataka useme mapenzi yamezaliwa sasa. Sasa hivi ni mapenzi kwa kwenda mbele sasa hivi.
Kwa kweli zamani sisi Wachaga tulikuwa tunaonekana tuko nyuma, lakini mimi nakwambia sasa hivi tuko mbele kama tai. Tuko mbele kama tai ya mtu mwenye tambi inapokaa hapo mbele. Nakwambia kwenye mapenzi tuko vizuri na kwenye kutafuta pesa tuko vizuri.
Kwa hiyo ni maswala mazima unataka kuniambia kwamba maswala ya mapenzi baada ya kuja. Kwa hiyo unataka kusema mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi una
Kwa Kilimanjaro umechangamka sasa hivi, pesa iko, mapenzi imekaa vizuri, hamna kitu tena. Sio kama zamani, sio kama zamani kwa kweli. Tumeelimika. Kwani sifishi.
Sasa swala la kichokozi, utakasirika?
Mimi siwezi kukasirika, kwani sifishi, sikasiriki.
Nani, inasemekana mmeo ana mke mwingine tena bwana.
Shirima, Shirima.
Sawa sawa.
Mimi baba mtoto wangu Shirima kwa kweli aliniacha hapo kijijini. Kama imepita kama miaka 3. Hajaonekana nyumbani. Yuko kwa tu Dar es Salaam. Si nikafanya namna ya kwenda kumfuata. Kama nikasema tu akaniambia njoo Dar es Salaam. Kaenda nikafika hapo mahali nilikoshuka, akasema na simu sikumpata tena mpaka tunapoongea namna hii.
Tena.
Ndio maana ukiamua kweli Wachaga ni makatili. Kweli ni makatili. Shirima kufanya kitu ambacho nyamaza tu, nyamaza.
Mambo ya hayapo kama zamani tena kwa sasa hivi.
Yaani mimi nakwambia hivi, sasa hivi kitu nilichoamua mimi nifae dira, alafu nipate mwanaume mwingine tofauti na Shirima, hata kama ni Mtanga, labda kama mtu wa Tanga.
Acha bwana, wako peti peti.
Sasa ndio maana naniona na sasa napambana kuvaa dira, niweze kujua, niweze kuvaa dira angalau na mimi sasa watakavyoniona nipate mtu wa kuwa nao.
Wakuwa naye. Bwana B2B umeendelea kumuona hapa Manka kitu anachokielezea kwa sasa. Unaambiwa sasa hivi sio mambo ya ukatili, ni mambo ya mapenzi kwa kwenda Kia. Hivi Kia si Kilimanjaro?
Kia ni Kilimanjaro International Airport, ndio maana kifupi cha Kia.
Sio Arusha.
Sikiliza, Kia, K ile ya kwanza ni Kilimanjaro.
K tena.
Sasa ngoja nikwambie mpenzi mtangazaji basi elewa.
Sawa sawa sawa.
K ile ya kwanza.
K tena. Sawa, tuendelee. Sawa sawa.
Jamani! Acha Mungu kwa kweli hapa tu vitu mimi nachanganyikiwa kabisa. Sasa mpenzi mtangazaji nimemwambia hivi. Unapotamka neno Kia, kuna kitu, kuna herufi hiyo nani ya kwanza inaitwa K hiyo.
Twende. Sawa sawa.
Sasa hiyo K ya kwanza ni Kilimanjaro. Alafu hiyo I ni international. Alafu A sasa hiyo A ambayo A.
Arusha.
Airport.
Airport.
Nimesoma. Mimi sikufichi.
Kweli.
Shule nimesoma vizuri.
Kweli Manka uko vizuri.
Haki ya Mungu nimesoma vizuri.
Eh bwana, B2B tena ndani ya nyumba. Eh bwana, umeshajionea vituko vya huyo Manka. Manka kama Manka nadhani unaendelea kumuona maajabu yake, unaendelea kushuhudia live Loveka bila chenga. Sasa kwa hiyo unataka kusema kule Shirima alipo mambo yake sio mabaya sasa hivi. Kwa hiyo sasa wewe Shirima unaponiambia kwamba Shirima eti kaekewa dawa, kaekewa dawa, dawa gani hiyo amewekewa? Eh bwana Shirima, popote ulipo angalia sasa vitu vinavyoenda kutokea. Kwa hiyo wewe unasemaje kwamba huyo Shirima mpaka muda huu itakavyoenda kivyovyote ni bwana Manka, inasemekana huko Shirima ni tajiri.
Shirima ana pesa, yaani sikudanganyi. Shirima ana pesa za kutosha. Shirima ana pesa za kutosha na ndio maana hao wanawake wamemwekea madawa asimkumbuke mke wake hapo kijijini. Akabaki nimebaki nateseka hapo kijijini, lakini kitu ambacho namwamini Mungu na hii halisi na hapa chini. Kitu ambacho Shirima atakapokuja kuteseka, labda kama mimi sio Mancakinabo. Kweli nakwambia.
Wewe inasemekana eti ni mganga, ni kweli?
Kweli mimi sikufichi, hicho kitu sijawahi kufanya.
Eti ndo maana Shirima aliondoka.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi ninakwambia hivi. Shirima mara ya mwisho tulikutana kuna sehemu, kuna mgomba ulikuwa, kuna mgomba wa Mario na mgomba wa sehemu moja inaitwa Tarimo. Hapo katikati tukakutana. Shirima akanipiga mtama.
Wacha bwana.